Sijui ni akina nani, eti mimi juu nimeimba song ya RUTO. Kwani nimekosea nini mimi kuimba song ya RUTO? Nimekosea nini, man? Nimekosea nini? Surely I am a musician. I can do any song, man.
Ni taarifa ya kusikitisha na kuvunja moyo kwa Wakenya siku 7 kabla ya uchaguzi. Msanii kutoka Ukambani maarufu kwa jina la Mr Wise ameweza kuvamiwa, kupigwa na kuumizwa vibaya na watu wasiojulikana. Kisa na sababu, amemuimbia RUTO wimbo wa kumsifu ili kumsaidia kisiasa. Hebu tazama video hiyo akielezea kilichomkumba.
Nimeumizwa mguu, nimeumizwa na mkono. I can't even drive. Nimekuwa ninafuatwa na wajamaa wananifuata nikienda home na wanatua wajamaa wananifuata. Sijui ni akina nani, eti mimi juu nimeimba song ya RUTO. Kwani nimekosea nini mimi kuimba song ya RUTO? Nimekosea nini, man? Nimekosea nini? Surely I am a musician. I can do any song, man. Eh, eh. Nimevamiwa na washerehe hapa, wamenipiga, wameniumiza, si eh, wameniumiza, wameniumiza kichwa, kichwa inauma sana right now. Wameniumiza na mguu, seriously, wameniumiza na mguu. I can't even drive, I can't even walk well. Kwani mimi nimekosea nini, RUTO? Mimi na hii song sikufanya for any money, sijawahi lipa wasee, mimi sijawahi pewa hata bob, sijalipwa anything. Kwani nimekosea nini, man? Mwenye atapita atapita, lakini mi nilifanya song kama ya RUTO, kama chaguo langu mimi kama Mkenya. Kwani shida iko wapi mpaka mniumize style hii? Mimi ni mtoto yatima, kwa nini mnanitesa? Sina bro, sina sister, sina anybody. Kwa nini na suffer for this? Kwani kuchagua RUTO ni shida? Ati ni delete song, wananipiga wakiniambia delete hiyo song kwa YouTube. Kwani mimi nimekosea nini? Mimi nimekosea nini surely? Nimekosea nini? This is not fair.
Basi natumai umeweza kuiona video hiyo na kusikia jinsi Mr Wise alivyoeleza yalomtokea. Basi Wakenya upande wa comment section waliweza kutoa maoni yao kupitia mtandao wa TikTok na kusema hivi. Moja kwa jina Anthony alisema just support Azimio and be safe. Kisha Aizo akasema a song cannot make anyone president, you are just in the music industry. Kisha Isaac akasema bro, hii Kenya achana na politics, shughulika na maisha yako. Kisha mwingine akasema this is why Raila will be going to Bondo. Kisha mwingine akasema sasa na wewe mbona umeimba RUTO mbele ya watu wa baba, next time imba baba. Kisha Stamina akasema real tears are shed in private, always question someone who cries in public. Aya basi, naye mwingine akasema I think involving yourself in political issues sio poa. Kisha mwingine akasema do your investigations well, labda ni watu wa UDA ndio mtafute sympathy votes. We, kisha mwingine akasema shida ni mbili hapa, kulilia in public, alafu ya mwisho kura yako siri yako, next time be careful. Kisha mwingine akasema support Azimio, utauliwa ukiendelea kusupport RUTO. Wah.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, au ndo maoni ya Wakenya pale mtandaoni, na ningefurahi sana nawe pia ungeweza kufika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu madai haya ya Mr. Wise Kenya. Utueleze jinsi unavyofikiria ama ni kwa nini aliweza kuatakiwa. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii na tuungane tena kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu tena.